Karibu sana mwanafamilia, niweze kukujuza leo mengi ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini kusie tu kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi chini ya video hiyo panda kulia kuna neno limeandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hapo kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa kile ambacho nitakuwa nimekujuza, ni jambo ambalo la msingi sana. Nadhani wengi tunafahamu kama Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady, wawili hawa miaka nyuma walishawahi kuwa kwenye mahusiano na waliweza kufanikiwa kupata familia au kupata watoto ambao ni Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan, ambapo Princess Tiffah ni mtoto wa kike lakini na ndiye mkubwa, lakini Prince Nillan ni mtoto wa kiume na ndiye mdogo. Ndio hawa watoto ambao Diamond Platnumz aliweza kuzaa na Zari the Boss Lady. Japokuwa wawili hawa hivi sasa wapo tena kwenye mahusiano, lakini wanaishi tu kama wazazi, wanalea watoto wao na kila mmoja na mahusiano yake mengine, ambapo Zari the Boss Lady hivi sasa yupo na Shakibu, ndicho kibenteni chake ambacho anatamba nacho huko South Africa. Lakini kadhalika Diamond Platnumz na yeye pia yupo kwenye mahusiano yake mengine. Nadhani wengi unafahamu Diamond Platnumz hivi sasa yupo na Zuhura, kwamba Zuchu na Diamond hivi sasa ni mke na mume rasmi kabisa, sio kama wapenzi kama hapo awali. Hivi sasa ni mke na mume rasmi, wanatambulika kiserikali na kidini pia kwamba wawili hawa ni mke na mume, japokuwa hapo awali hawakuweza kutuweka wazi, ilikuwa kama siri hivi, lakini baadaye tuweza kufahamu kama wawili hawa ni wanandoa, kwa sababu picha kadhaa pamoja na video ziliweza kupostiwa kwenye mitandao ya kijamii zilikuwa zinamuonyesha Diamond Platnumz akimwoa bibi Zuhura. Kwa hiyo wawili hawa hivi sasa ni mke na mume rasmi kabisa, wanatambulika kiserikali na kidini pia kwamba bibi Zuhura pamoja na Diamond Platnumz ni mke na mume. Na za chini chini zinasema kwamba Zuchu bwana ni mjamzito, Zuchu ana kibendi, Zuchu ana mimba ya Diamond Platnumz. Ndivyo ambavyo Baba Levo ameweza kutuambia hivyo, kwa sababu Zuchu mwenyewe kwa mdomo wake hakuweza kutudhihirishia kama ni mjamzito au la, lakini Baba Levo kama mtu ambaye yupo karibu sana na bibi Zuhura anamuitaga mama yake, kwa sababu Baba Levo anamuitaga Diamond Platnumz Lukuga baba yake, lakini Zuchu pia anamuita mama yake kwa sababu ndiye mke wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo ameweza kusema kwamba mama yake huyu bibi Zuhura, Zuchu bwana ni mjamzito, na ni kweli ni mjamzito, ana kibendi, ana mimba ya Diamond Platnumz, na mtoto ambaye amembeba mle tumboni bwana ni mtoto wa kiume. Ndivyo ambavyo vipimo vimeweza kusema kwamba Zuchu ameweza kushika ujauzito na ujauzito huo basi ameweza kubeba mtoto wa kiume, na siku za hivi karibuni anatarajia kujifungua, japokuwa Zuchu mwenyewe alivyoweza kuhojiwa kwenye moja ya interview akaweza kusema kwamba ni mjamzito au aliweza kusema kwamba tusubiri tu Mwenyezi Mungu kama atatubariki tuweze kupata mtoto tusubiri, lakini kwa hilo swali mimi sina majibu, manake hakuweza kuweka wazi kama ni mjamzito au la. Lakini Baba Levo amekuja kutuambia kwamba kweli huyu bibi Zuhura bwana ni mjamzito, ana kibendi, ana mimba na siku za hivi karibuni anatarajia kujifungua, lakini ametuweka wazi zaidi kama huyo mtoto ambaye anaenda kujifungua ni mtoto wa kiume. Na tunaweza kuona vile ambavyo Zuchu bwana ameweza kupambania sana yale mahusiano, japokuwa alikuwa anakutana na vigingi vingi, kwa alozi nyingi, alikuwa anakutana na Busta kwa kibao sana. Sometimes walikuwa wanamuita majina ya ajabu, wanamuita king'ang'a, ni mtu ambaye ni king'ang'aniza, anang'ania sehemu ambayo hapendwi. Ndivyo ambavyo watu wengi walikuwa wakidai kwamba Diamond Platnumz hampendi kabisa Zuchu, lakini Zuchu anajing'ang'aniza tu. Lakini mbaya zaidi, ndugu na watu wa karibu wa Diamond Platnumz ndio ambao walikuwa mstari wa mbele kabisa kuhakikisha basi yale mahusiano kwa namna yoyote ile hayadumu. Akiwepo Mama Dangote ni mtu ambaye alikuwa mstari wa mbele kabisa kuhakikisha basi Diamond Platnumz kijana wake huyu hawi kwenye mahusiano na bibie Zuhura. Alikuwa anafika hatua mpaka anamtamkia kauli ambayo sio nzuri sana Zuchu za kumdisappoint, lakini Zuchu hakuwahi kuwa disappointed. Alikuwa anaamini kwamba ipo siku atakuwa na Diamond Platnumz. Alikuwa anaambiwa kwamba hufai, huna hadhi, huna maajabu yoyote, huwezi kuwa na mwanangu, utakuja kujuta, utateseka na kuonea huruma. Ndivyo ambavyo Mama Dangote alikuwa anamwambia bibie Zuhura kwamba hawezi kuachana na Diamond Platnumz kwa sababu sio mtu wa hadhi yake, kitu ambacho bibie Zuhura kilikuwa kinamdisappoint sana, lakini hakuweza ku give up, hakuweza kukata tamaa licha kwamba watu wengi walikuwa wanamwambia kwamba hana hadhi, hana sura nzuri, hana shape, na ni kweli Diamond Platnumz ashakuwa na wanawake kadhaa kwa kipindi cha nyuma, nadhani tunafahamu kina Hamisa Mobetto ni watu ambao wana sura nzuri, wana mashape, kina Tanasha Donna, kina Zari the Boss Lady, kina Wema Sepetu. Upande wa muonekano, physical outlook, ni watu ambao wana muonekano mzuri sana ukitaka kukombea na bibie Zuhura. Zuchu ndio ni mzuri, lakini kwenye kuwafikia hawa wanawake baadhi ambao Diamond Platnumz miaka nyuma ashakuwa nao kwenye mahusiano, kuwafikia sio kitu ambacho ni chepesi, kwa sababu hawa watu walikuwa wamejaliwa sana kwenye muonekano wa nje, japokuwa Diamond Platnumz aliwaona hawafai, ndio maana kwa nao kwa kudumu alishindwa kudumu nao kwa sababu kuna vitu havijakaa sawa, ndio maana ameweza kumwoa bibie Zuhura kwa sababu ameweza kumuona mtu ambaye anafaa. Hatimaye basi uvumilivu, ustahimilivu, subira ya bibie Zuhura, maombi yake basi akaweza akajibu. Wanasemaga siku zote mvumilivu hula mbivu na subira yavuta ile, na siku zote mtafutaji huwa hachoki, akichoka basi jua fika ameshapata. Ndicho ambacho bibie Zuhura kimeweza kumtokea, kwa sababu ameweza kuvumilia sana, kuvumilia maneno, dharau, masimango, matusi, lakini yote kwa yote amevumilia, na hatimaye hivi sasa wawili hawa ni mke na mume rasmi kabisa. Diamond Platnumz aliweza kufanya maamuzi ya Ya kiume na ya busara kabisa kuweza kumwoa bibi Zuhura, kwa sababu haikuwa jambo jepesi kwa Diamond Platnumz, na wengi hatukutegemea kile kitu kwamba Diamond Platnumz ipo siku basi atamuoa bibi Zuhura, kwa sababu watu walikuwa wanasema kwamba hana sura nzuri, hana shape, na ni kweli ukitaka kuangalia na ukitaka kucompare na wanawake ambao Diamond Platnumz ashakudate nao miaka ya nyuma, ni kweli Zuchu hawezi kuingia hata kidogo kwenye upande wa muonekano, lakini Diamond Platnumz ndiye mwanamke ambaye amemuona anafaa na akaweza kumuoa, na hivi sasa wawili hawa ni mke na mume kabisa. Na hajaishia hapo tu, baada ya kuweza kuolewa tu mara moja akaweza kushika ujauzito, jambo ambalo watu pia walizidi kumpongeza bibi Zuhura kwa sababu hakuweza kupata ujauzito nje ya ndoa, aliamua tu aweze kufunga ndoa ili basi aweze kushika huo ujauzito, lakini hapo awali hakuweza kushika ujauzito hata mara moja, jambo ambalo watu walikuwa wanamsema kwamba pengine hana uwezo wa kuzaa, kwa nini miaka inazidi kwenda lakini hana ujauzito na nini vitu kama hivyo. Lakini bibi Zuhura kumbe alikuwa na target zake kwamba anatamani aweze kupata mtoto ndani ya ndoa, ndicho ambacho kiliweza hakutokea. Sasa kumeweza kutokea gumzo kubwa sana kati ya bibi Zuhura pamoja na Zari the Boss Lady, ambapo Diamond Platnumz alikuwa ameenda huko South Africa kwa ajili ya masuala yake ya kimuziki, unanielewa mambo ya show na nini. Lakini sasa huko South Africa aliweza kufikia hotelini, kama ambavyo tunafahamu Diamond Platnumz huko South Africa hana makazi, kwa hiyo inabidi afikie tu hotelini ili basi aweze kujihifadhi kwa siku kadhaa. Kwa hiyo Diamond Platnumz aliweza kufanya huo mpango wa kuweza kufikia hotelini. Basi alipofikia pale hotelini, huyu mzazi mwenzie huyu Zari the Boss Lady, kwa sababu ndipo ambako anaishi huko South Africa. Nadhani wengi unafahamu kama Zari the Boss Lady hivi sasa anaishi huko South Africa. Kwa hiyo Zari the Boss Lady aliweza kumfuata Diamond Platnumz huko ambako ameweza kufikia huko hotelini basi waweze kupasha viporo. Kama ambavyo wanasemaga siku zote wazazi huwa waachani. Watu ambao washakuwa washakuwa na mahusiano, wakatengeneza familia, wakatengeneza watoto, wakazaa, wale watu huwa wanatengana tu kwa muda, lakini kuachana ni ngumu sana, kwa sababu wakikutana tu kwa namna moja ama nyingine lazima wapashe viporo. Ndicho ambacho kimeweza kutokea kwa Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Bwana Zari the Boss Lady aliweza kumfuata Diamond Platnumz huko hotelini South Africa ambako ameweza kufikia na kuweza kupasha hivyo viporo, kama ambavyo inasemekanaga kwamba wazazi bwana huwa hawaachani, wanatengana tu kwa muda, wakikutana lazima wapashe viporo. Lakini mbaya zaidi hizo habari bwana bibi Zuhura ziliweza kufikia, kitu ambacho kimemfanya Zuchu aweze kuchukizwa kwa kiasi kikubwa sana, kuweza kumtamkia kauli ambayo sio nzuri sana huyu Zari the Boss, na kumwambia kwamba naomba utafute wazee wenzio, naomba uachane na mume wangu kabisa. Mume wangu huyo ni mume wangu wa ndoa, jaribu kuheshimu ndoa za watu, tafuta wazee wenzio huko, naomba uniachie mume wangu, wewe ndoa yako ilikushinda. Laiti angekuwa anakuona mwanamke ambaye unafaa, basi angekurudia muweze kulea hawa watoto, lakini anakuona haufai, ndio maana alikuzalisha watoto wote wawili na akakubwaga huko huko, naomba uniachie mume wangu. Lakini kutokana na hizo kauli ambazo bibi Zuhura aliweza kumtamkia huyu Zari the Boss Lady, Zari the Boss Lady hakuweza kupendezwa nazo hata kidogo. Akaweza kumjibu bibi Zuhura na kumwambia kwamba naomba unikome Zuchu, naomba ukome kunizoea, unikome kabisa, kwa sababu mume wako ndio amekuja huko South Africa, lakini mimi nisingeweza kuonana naye bila kuwasiliana naye. Maana yake ukae vizuri na mume wako, huyo ndiye malaya, pengine ndiye ambaye ananisumbua mimi, ananihitaji, lakini sio mimi. Acha kurefusha mambo, jaribu kukaa na mume wako, ndiye mume wako ambaye ni mtu ambaye hajatulia, ndio maana aliamua kunitafuta ili basi tuweze kuonana huko hotelini, lakini mimi sina hayo mambo kabisa. Kwa hiyo mimi ni mwanamume wangu na nilikuwa nampenda, ndio maana sikuwa na budi kuweza kuonana naye. Kama yeye ameweza kuamua kuonana naye, basi mimi sikuwa na budi ya kukataa au kukataa, ilibidi tu nikubali, ndio maana niweza kuonana naye. Kwa hiyo naomba unikome, koma kunizoea, koma kuniongelea ovyo. Ndivyo ambavyo Zari the Boss Lady aliweza kumwambia huyu bibie Zuhura. Bwana, mambo ndivyo alivyo. Na muone gani juu ya hili? Make sure drop comment yako chini ya video hii ili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini nikusi au nikukumbushe tu kwa mara nyingine, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hapo, kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa kile ambacho nimeweza kukujuza, ni jambo ambalo ni la msingi sana. Bwana, mambo ndivyo alivyo. Mpaka hapo mimi sina la ziada, nikutakie wakati mwema, tukutane next time na kwaheri, bye bye.